Nimeongea na wagonjwa takriban 16, 17, wale waliojifungua. Na nimeongea na raia wenye wagonjwa, kiweka na raia wenye wagonjwa takriban watu 18, 19 hivi. Akina mama wote waliojifungua wote, nashukuru wamesema wamepokelewa vizuri, wamepokelewa kwa wakati, wamehudumiwa kwa wakati, mama na mtoto wanaendelea vizuri, japo sikuwakuta akina baba pale, wanaendelea vizuri. Hiyo imenifariji sana. La pili, nimewauliza hawa wananchi ambao walikuwa na wagonjwa wao, kasoro mmoja ambaye alipatapata shida ya kupewa majibu. Wengine wamekiri kupokelewa kwa haraka na kupokea huduma. Sasa nitumie fursa hii moja kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mafanikio hayo, kwamba wagonjwa wote tulioongea nao wamepokewa kwa wakati, wamepata huduma za kujifungua kwa wakati. Hoja moja waliotoa, wamenunua beseni na ndoo. Sasa daktari, asitokee mama mmoja ana uchungu asubirishwe kujifungua kwa sababu hana ndoo na beseni. Hospitali iwe na ndoo za akiba za kutosha. Swala la mama kujifungua si jambo la dharura. Hii nchi yetu ni nchi ya vijana, tutarajie kwamba akina mama watakuja kujifungua. Tuwe na ndoo za dharura. Mama asisubirishwe na uchungu kwa sababu hakuna ndoo wala hakuna beseni. Wakati serikali inaendelea kushughulikia jambo la bima ya afya kwa wote ndani ya siku 100 kama Mheshimiwa Rais alivyo lisema jana na siku zingine zilizopita. Na wakati utaratibu unapangiliwa wa namna ambavyo huduma hiyo itafanyika.